Kristo, ninalitukuza na kulihimidi jina lako Mfalme. Tunakushukuru Mungu wetu kutupa siku nyingine ya leo ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu mkuu kwa jinsi ambavyo unaendelea kutufadhili na kutupa neema ya kukutumikia wewe. Asante kwa ajili ya Jumatano ya leo uliyoifanya ili Mungu tukaishangilie na kukufurahia Bwana. Ninakutukuza Mungu wangu na Baba yangu. Asante kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Asante Baba yetu kwa kutuponya na kutuokoa. Asante Mungu mwaminifu kwa kutukirimia neema ya wokovu wako na nguvu yako tena siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wetu tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutukuza Mungu mwema na mwaminifu kwa sababu ya nguvu zako ambazo zinatenda kazi Mungu juu yetu. Ninaomba siku nzuri ya Jumatano leo utuoshe na kututakasa kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Baba ututakase katika jina la Yesu. Na Mungu wetu, tunapoenda kusikia neno lako, ninaomba Bwana ukapate kutufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Pia namuona Mungu kwa wale ambao jana tuliambatana pamoja nao, nilizungumza nikiwa ninaweka msingi wa somo maalumu ambalo sote tunaweza tukalitumia katika kukua kwetu kwenye wokovu, na somo hili nililipa kichwa cha somo malezi kwa ajili ya watu waliookoka. Malezi kwa ajili ya waongofu wapya, unaweza ukasema hivyo. Lakini dhamira yangu ninataka kuwasaidia watu ambao wameokoka, ambao ni wapya kwenye wokovu, lakini pia wale ambao ni wazoefu kwenye wokovu waweze kujua namna nzuri ya kusimama kwenye maisha yao ya wokovu na kuwasaidia pia wengine waweze kutembea katika kusudi la Mungu. Niliweka msingi jana kwamba Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nikaweka msingi kwamba mtu anapozaliwa mara ya pili, kuna vitu ambavyo kabla hajazaliwa kama mwanadamu kimwili anavyokuwa hajatoka tumboni mwa mama yake, kuna vitu anavyo lakini haviwezi kuoperate. Akizaliwa na kuja kwenye dunia hii, vitu vinaanza kuoperate. Alikuwa na macho tumboni mwa mama yake, lakini alikuwa hawezi kuona nje. Alipozaliwa macho, baada ya muda akaanza kuona. Alikuwa na masikio, lakini alikuwa hawezi kusikia. Macho, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona mwanzo mzuri wa hiki kitu ambacho Mungu alikuwa anatufundisha kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Nikasema mtu anapozaliwa mara ya pili anaoshwa baada ya kuzaliwa, anavishwa nguo mpya, ananyonyeshwa na kulishwa, na anapewa na jina jipya la kifamilia. Na unaona sasa, kwa sababu mtu akizaliwa mara ya pili anakuwa kiumbe kipya, unaona sasa kwamba kunakuwa pia na mtazamo mpya, kunakuwa na mtazamo mpya. Kwa nini kunakuwa na mtazamo mpya? Kwa sababu unakuwa umekanyaga kizingiti kingine cha upana mpya wa kuishi katika maisha yako. Ghafla unaanza kuona maisha yanayokuzunguka kwa mtazamo mpya. Hautakuwa unaangalia tena kwa mtazamo ule wa zamani. Unaanza kuishi kwa mtazamo mpya. Watu wanaokuzunguka unaanza kuwaona kwa mtazamo mpya. Vitu vya kidunia unaanza kuviangalia kwa mtazamo mpya. Kila kitu katika dunia unaanza kukiangalia kwa mtazamo mpya. Unahisi ndani yako uko safi sana, na unakuwa unajawa na furaha ambayo Mungu anakuwa amekupa. Hata miti na maua yanaonekana kung'aa. Unawaona rafiki zako, unaona hata adui zako, kwa muono na muonekano wa ndani wa tofauti. Unagundua ni kwa nini wanafanya vile wafanyavyo. Unaona kabisa jinsi ambavyo wanamhitaji Yesu kama vile ambavyo wewe ulivyomhitaji. Ndio maana usishangazwe kile ambacho mtumishi wa Mungu Stefano alikifanya siku ile alivyokuwa anapigwa mawe katika hali ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu Stefano alikuwa na mtazamo mpya. Alipopigwa mawe hakuwahukumu, akaomba mbele za Mungu, akamwambia Baba, uwasamehe maana hawajui walifanyalo. Tunapookolewa unaanza kuona kuwahurumia huruma, unaanza kuonea huruma watu wengine kwa yale ambao wanayafanya, kwa sababu unaona kabisa kwamba wanachokifanya hawajui wakitendacho. Mungu amekuwa mwema mno kwenye maisha yetu kutuokoa. Badala ya kujawa na mawazo ya ubinafsi, unaona unaanza kutamani kuwasaidia wengine pia waweze kumjua Mungu. Unatamani kuwasaidia wengine pia. Maisha yanakuwa ni ajabu sana. Nimesisitiza sana kwenye maisha ya wokovu, kwenye kanisa, nimewambia tusiwe binafsi, tutoke tukawaambie na wengine kama ambavyo Yesu alivyotusamehe sisi, na sisi tutoke twende tukawaambie wengine waweze kumjua Yesu, waweze kumjua Yesu, waweze kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hilo ndilo ambalo Yesu alilolisema amekuja kulifanya hapa duniani. Anasema alikuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tena. Lakini ukiacha tu mtazamo mpya, unagundua kwamba Mungu anaanza kuweka ufahamu mpya, ufahamu mpya ambao wewe hukuwa nao kabla, hukuwa nao kabla kabisa. Hukuwa na ufahamu wa kinabii, haukuwa na ufahamu wa mafunuo ya kimungu, haukuwa na ufahamu wa mambo ya kimungu. Unaanza kuona mabadiliko ndani yako, unaanza kuona mabadiliko ndani yako, unaanza kupata ufahamu mpya, unaanza kupata ufahamu mpya kuhusu kanisa, unaanza kupata ufahamu mpya wa namna ya kuishi maisha ya kiroho, unaanza kupata ufahamu mpya, unaanza kupata ufahamu mpya. Pia unakuta kwamba una ufahamu mpya juu ya kweli ya uzima wa milele. Mpendwa wangu, Mungu si mshawishi mkubwa mahali fulani angani. Ni mtu wa kweli kwako, ni baba wa upendo, anajidhihirisha kwa upendo kabisa. Yesu ni dhahiri sana kwetu tunapokuwa tumeokoka. Unaweza kuzungumza naye kila siku, kila wakati, usiku na mchana, masaa yote. Unaweza ukazungumza naye, unaweza ukamsikia akizungumza na wewe kwa sauti ndogo ya ndani kabisa. Hautakuwa peke yako tena. Yesu alisema kwenye ile Mathayo sura ya 28 mstari wa 20 na ile Waebrania sura 13 mstari wa 5, anasema mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo unaona sasa hauko peke yako tena. Sasa unaweza ukaona kwamba hata kama ukiwa unapita kwenye mambo magumu kwa kiwango gani, unaanza kusikia Mungu akizungumza na wewe. Unaanza kusikia sauti ya Yesu akizungumza na wewe. Kuna mahali unaanguka, unaona Yesu anazungumza na wewe. Kuna mahali unafanya makosa, Yesu anazungumza na wewe. Kuna mahali unaona unaanguka kwenye dhambi, unaona Mungu anaanza kuzungumza na wewe. Kila siku, kila wakati katika maisha yako yaliyobaki, utaendelea kugundua zaidi na zaidi kuhusu Bwana wako huyu wa ajabu. Kwa kweli mbele yako kuna uvumbuzi wa kupanua na kufurahisha mno katika maisha yako. Kuna vitu vingi Mungu anaanza kukuzungumzisha. Vitu hivi mara nyingi watu wengine ambao hawajaokoka wanakuwa hawavijui, wanabaki wanatushangaa, na wakati mwingine hata wanaweza wakasema kabisa tumechanganyikiwa, lakini ukweli sio kuchanganyikiwa, lakini tunaanza kukutana na dunia mpya, tunakuwa na muono mpya, tunakuwa na ufahamu mpya, kunakuwa na upya wa maisha ambayo ni tofauti na yale tuliyoyaishi. Mungu anaanza kututengeneza kwa upya. Ninakuombea neema ya Mungu wewe ambaye umeokoka, Mungu aendelee kukufanya upya katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, pamoja na haya yote utaanza kuona ramani pamoja na mafundisho, ramani pamoja na mafundisho. Utaona kwamba utahitaji ramani mpya na mafundisho ya kukusaidia kukuongoza kwenye maisha yako. Biblia inatuweka wazi. Mungu, ninampenda Mungu kwa sababu Mungu hajatuacha yatima. Mungu ametoa vyote vya kutusaidia. Biblia ni neno lililoandikwa kwa ajili yetu. Inatuelezea yote Yesu aliyofanya kwa ajili yetu, kwa ajili ya ulimwengu, na yale ambayo anayafanya na yale ambayo ataendelea kuyafanya. Ndio maana nimesisitiza mara nyingi sana, ni muhimu sana tunapokuwa tumeongoka, tumezaliwa mara ya pili, Tumeokoka, ni muhimu sana kudumu katika mafundisho, kudumu kwenye mafundisho kwenye makanisa yetu, kudumu kwenye mafundisho kwenye makanisa ya nyumbani, kudumu kwenye mafundisho, kusikiliza mafundisho ya kweli kwenye redio, kwenye TV, kwenye mitandao. Lakini ni muhimu sana kuelewa mafundisho haya yawe ya kweli. Kama si mafundisho ya kweli, yatakupoteza na kukuumiza. Ni ahadi zote. Utaelewa pia kwamba katika Biblia na katika mafundisho utaweza kuzijua ahadi zote za Mungu ambazo sasa unaona kwamba ni za kwako, zinakuwa ni za kwako kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Ni mafundisho kamilifu. Biblia ni mafundisho kamilifu kabisa ya maisha ambayo yanahusisha maelekezo na ahadi kwa kila hali ya maisha ya mwanadamu ya sasa na yajayo. Paulo anajaribu kuzungumza hili kupitia kwenye kitabu kile cha Timotheo. Ukisoma ile Timotheo ya pili sura ile ya 3 mstari wa 16 na ya 17, anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo utaelewa, mpendwa mwana wa Mungu, tunahitaji sana mafundisho. Mafundisho ya neno la Mungu yanatuonya, yanatuonya kila siku, yanatuonya juu ya makosa yetu, yanatuongoza, yanatuadibisha katika haki ili tuweze kuwa wakamilifu. Utapenda kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu zaidi kuliko kufanya kitu kingine chochote. Mpendwa wangu, ukikuta wewe huna shauku ya kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, uelewe kuna mahali kuna shida. Ukikuta huna hamu ya kwenda kwenye ibada, kukutanika na watakatifu, kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, uelewe kuna mahali kuna shida kwenye njia yako ya wokovu. Uelewe kuna shida, umeanguka, unahitaji msaada wa Mungu kukusaidia na kukushika mkono. Uelewe jambo hilo. Usipoelewa hilo, mambo hayatakuwa sahihi. Kwa kadiri utakavyokuwa unasikiliza mafundisho ya neno la Mungu, utajifunza maajabu ya upendo wa Mungu kwenye maisha yako na kwenye maisha ya wanadamu. Utajifunza mpango wa Mungu kwenye maisha yako na kwenye maisha ya wanadamu. Utajifunza mpango wa Mungu kwa habari ya uzima wa milele. Utaanza kufunuliwa waziwazi kabisa yale ambayo Yesu amekupa na aina ya watu, ya aina ya mtu jinsi wewe ulivyo sasa, na kwa sababu wewe ni mtoto wake. Utaanza kujifunza hivi vitu kwa upana usiokuwa wa kawaida. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, utaona unapata rafiki na kiongozi. Kwenye dunia hii tunayoishi leo, ni dhahiri kama kuna mahali ambapo tunahitaji neema ya Mungu, ni neema ya kupata marafiki sahihi na viongozi sahihi. Marafiki sahihi na viongozi sahihi. Dunia ya leo, marafiki na viongozi wamekuwa na maslahi yao binafsi kuliko jinsi unavyoweza kujua. Unaweza usielewe jambo hili, lakini tumeona mara nyingi sana watu wengi kwenye urafiki wameingia kwenye matatizo makubwa sana na watu. Walifikiri wana marafiki, kumbe wale watu ni wanafiki. Walifikiri ni marafiki, lakini hao watu wanachukua maneno yao na wanaenda kuyapeleka kwingine. Sasa huo sio urafiki. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo tunahitaji neema ya Mungu ya kutusaidia kwenye maisha. Lakini mtu unapookoka unapata rafiki na kiongozi wa kweli, Bwana wetu Yesu Kristo. Kama vile Mungu alivyotupa Biblia kuwa ramani yetu, ndivyo ambavyo anatupa Roho Mtakatifu kuwa rafiki na kiongozi wetu daima. Unapoanza kutembea katika barabara yako ya uvumbuzi ya wokovu, Roho Mtakatifu atakuongoza kwa kila hatua ya njia. Atakuwa rafiki yako mwema, tofauti na marafiki zetu hawa wa kidunia ambao tumekuwa nao na mara kadhaa wametusaliti, mara kadhaa wametuumiza, mara kadhaa kwa kweli wameumiza maisha yetu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Roho Mtakatifu, tunapomwamini Yesu, anakuwa rafiki yetu mzuri mno. Anakuwa rafiki yetu mzuri mno. Kazi yake ni kutuongoza kwenye kweli yote.
Kwenye Yohana sura 14 mstari wa 26, Yesu akamtambulisha Roho Mtakatifu. Akasema atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwaongoza kwenye kweli yote. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza kwenye kweli yote na kudhihirisha sifa nyingi zote za tabia ya Mungu. Kazi ya msingi sana ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ni kutufundisha na kutuongoza kanisa la Kristo. Hii ni ishara muhimu sana, mpendwa mwana wa Mungu, unapaswa kuijua na kutembea nayo kwenye maisha yako ili Mungu aweze kukusaidia. Sio tu kwamba atakuonyesha Mungu yuko jinsi gani, lakini pia atakubadilisha kufanana na yeye. Ataanza kukufinyanga, ataanza kukuhuisha, ataanza kuondoa baadhi ya tabia za kimwili ulizokuwa nazo, anaanza kukufinyanga. Najua huu ni mchakato mrefu. Mchakato huu ni mrefu kwa sababu pia huwa inahitaji uhiari wetu na utii wetu, jinsi tunavyokuwa tayari kuhuishwa na Mungu, jinsi tunavyokuwa tayari kufinyangwa na Mungu, jinsi tunavyokuwa tayari kutii, ndivyo ambavyo Mungu huwa anatusaidia. Mpango wa Mungu kwetu ni ili tuishi naye milele na milele. Kwa hiyo utaelewa kwamba maisha tunayoishi hapa duniani tumepewa ili kukuza uwezo wa kuishi katika anga lake la usafi, utakatifu, amani, furaha na ukweli. Na Mungu aturehemu katika jina la Yesu. Maana tunahitaji sana Mungu atusaidie tuishi maisha ya utakatifu, tujiepushe na kila uovu, tujiepushe na kila hila, tujiepushe na kila ujanja wa dunia hii, ili tuweze kuishi maisha mazuri yenye kumpendeza. Kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu inasababisha muujiza wa kwanza wa kuzaliwa upya, na baadaye inatusababisha kuendelea kukua katika maisha yetu ya mapya. Siku moja Wakristo wote watakuwa wamekomaa na kufanywa kuwa kamili mbele za Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inaelezea kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 3 mstari wa 18. Anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Lakini utakuja kuelewa, mpendwa mwana wa Mungu, baada ya kuzaliwa mara ya pili, uhusiano mpya unajengeka kati yetu na huyu Mungu. Ukweli huu ni wakati wa kufurahia sana, mpendwa wangu, ni wakati wa kufurahia mno. Sasa unaona kwamba wewe unakuwa ni sehemu ya familia ya Mungu, familia ya kifalme ulimwenguni mote, unakuwa ni mwana wa mfalme. Mtume Paulo anaeleza kwa lugha hii kwenye Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 19 mpaka ule wa 22. Anaeleza hivi: tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Biblia inatumia mifano mingi kuelezea kuhusu uhusiano mpya tulio nao na Mungu na familia yetu mpya ya kiroho. Tunaitwa, Petro anasema, tunaitwa kama mawe yaliyo hai, tumejengwa tuwe nyumba ya Roho. Sehemu nyingine Paulo anasema kama askari mwema wa Kristo. Lakini pengine mfano mzuri zaidi ambao Mungu anatumia ni ule wa mwili. Kwenye kitabu cha Waefeso 1 mstari wa 22 na 23 anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, yani miguu yake Yesu, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake uko juu yake. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12 na ule wa 27 anasema, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa hiyo unaelewa, unapookoka kuna uhusiano mpya unaanzishwa kati yako na Mungu. Kuna uhusiano mpya unaanzishwa. Tunakuwa sehemu ya familia ya Mungu, tunakuwa sehemu ya nyumba ya Mungu, Tunakuwa sehemu ya viungo katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo unakuwa sehemu ya mwili wa kiroho, na kama vile kila sehemu ya mwili wako ni muhimu kwa sehemu nyingine za mwili, vivyo hivyo pia wewe ni wa muhimu kwa sehemu nyingine ya mwili wa Kristo, na kila Mkristo mmoja mmoja ni muhimu kwako. Shida yetu huwa hatujitambui hilo, tunakuwa wajinga na kubaguana, tunajiona kama sisi ndio tumeokoka sana kuliko wengine. Lakini mpendwa wangu, Mungu anataka uone hilo. Anasema kama vile viungo katika mwili wa mwanadamu, anasema ndivyo ilivyo pia katika kanisa. Sisi sote ni wa muhimu, sisi wote ni wa muhimu. Lakini utagundua pia kwamba kuna aina mpya ya furaha unaanza kuwa nayo. Furaha uliyojisikia si mwisho wake, ni matokeo ya mahusiano yako mazuri na Mungu kwa kupitia imani yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unatambua kwamba wokovu wako haukuja kwa sababu umefanya kitu fulani kizuri, bali ni kipawa, ni zawadi. Biblia inaonyesha wokovu ni zawadi ya Mungu kwetu wenye dhambi. Karama za Roho ni zawadi za Mungu kwa ajili ya watu waliookoka. Unatambua kwamba wokovu wako haukuja kwa sababu ya matendo yako. Ni Mungu alipanga na kuanzisha uzoefu wa wewe kuja kumjua yeye. Kama vile ulivyojifunza kuwa haiwezekani kupata wokovu kwa jinsi yako wewe mwenyewe, ni kweli pia kuwa huwezi kuishi maisha ya Kikristo pasipo msaada wa Mungu. Mara kadhaa tumewashangaa watu walioanguka, tukawacheka, tukawang'ong'a, tukawasengenya. Sikiliza mpendwa, kuishi maisha ya wokovu na ya ushindi pia ni neema. Kama ilivyo neema kuokoka, ni neema pia kuishi maisha ya ushindi. Lakini ninasema na wewe pia, inawezekana umeanguka na neema ya Mungu bado iko wazi. Unaweza ukasimama katika jina la Yesu, endelee kusonga mbele. Ninafahamu kuishi maisha ya wokovu ni neema, kuishi maisha ya ushindi ni neema. Ninajua maisha yangu, nimeanguka mara kwa mara, nimeanguka nikasimama, nimeanguka nikasimama, nimeanguka nikasimama. Kabla sijawa mtumishi wa Mungu, ninajua nimeokoka mara nyingi zaidi ya mara 30. Ninaokoka leo naanguka, ninaokoka leo ninaanguka. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kusimama kwenye wokovu inahitaji pia neema. Ni neema ya Mungu, ni kipawa cha Mungu, si kwa sababu ya akili zetu, ni neema ya Mungu. Na hii haifungi mlango kwamba sisi tuwe watenda dhambi kwa sababu eti ni neema ya Mungu kuishi maisha ya utakatifu. Mungu aturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa kadiri ambavyo tunamtegemea Yesu kwenye masamaha ya dhambi zetu, ndivyo ambavyo tunamtegemea kwa maisha ya ushindi na furaha siku kwa siku. Furaha inakuja mfululizo kama matokeo ya uhusiano wa kweli kwa nguvu za Roho Mtakatifu maishani mwetu. Tunahitaji kumtegemea yeye. Tunahitaji neema yake ya kutusaidia. Hatushindi eti kwa sababu sisi ni wajanja sana, hapana, ni neema ya Mungu. Wakati wa nyuma Wakristo waliishi chini ya hali ngumu mara nyingi, lakini historia ya Biblia inathibitisha kuwa hata hivyo waamini walizoea furaha tu licha ya mambo magumu ambayo walikuwa wanapitia. Mtume Paulo akaandika katika Agano Jipya kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na tuwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo tunasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila natufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi, tumaini haliaibishi. Mpendwa mwana wa Mungu, haya ni mambo ya muhimu ya kuzingatia. Lakini jambo la muhimu la kuzingatia la mwisho ambalo ningependa kulisema, pamoja na kuokoka, pamoja na mambo haya yote, kutakuwepo na majaribu. Kila mmoja atajaribiwa. Wenzetu walijaribiwa. Kwa hiyo tegemea pia hilo. Utatambua kuwa kwa sehemu utapaswa kuwa makini zaidi katika hali ya majaribu, hasa kutupelekea kutenda dhambi, na hivyo tutahitaji msaada wa Mungu zaidi. Na hata Bwana Yesu mwenyewe alipotembea duniani alijaribiwa. Bila shaka alizoea vita katika akili yake ambayo husababishwa na majaribu. Vivyo hivyo na sisi tunapaswa kujipanga kwa ajili ya hilo. Biblia inaweka wazi kuwa hata alipojaribiwa Bwana Yesu hakutenda dhambi kamwe.
Alikuwa anatengeneza njia mbele yetu ili kwamba tunapomfuata yeye tuishi maisha ya ushindi pia na sisi. Yesu alikuwa anatuonyesha njia, kama yeye alivyoshinda na sisi vivyo hivyo pia tunaweza tukashinda. Na Biblia inaweka wazi kuwa majaribu na vishawishi ni kazi ya Ibilisi. Mara zote anataka atufanye sisi tuamini kwamba tunaweza tukashinda, usingeweza huko. Kuna watu mara kadhaa wameniambia, mtumishi, mimi siwezi kuokoka kwa sababu naona kabisa sitaweza kuacha dhambi hii na hii. Kabisa anasema hivyo. Nikutie moyo mpendwa wangu, hatusimami kwenye wokovu kwa sababu yetu sisi. Ninakupa wito leo uokoke. Mambo ya kusimama kwenye wokovu, Mungu mwenyewe atakusaidia. Atakusaidia jinsi ambavyo anaweza akakusaidia. Majaribu na vishawishi tunajua ni kazi ya Ibilisi, ni kazi ya Ibilisi. Mara zote anataka kutusadikisha kwamba hatuwezi. Yakobo 1:10 anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Kuna tofauti kubwa muhimu kati ya jaribu na dhambi yenyewe. Sote tunajaribiwa, sote tunajaribiwa. Na adui mara zote anachukua eneo hili tulionalo wadhaifu mno maishani katika kama lengo lake. Sote tunajaribiwa. Lakini je, mara ngapi tunaingia kwenye dhambi? Hilo ndio jambo ambalo unapaswa kulizingatia. Jaribu haliwi dhambi, labda uingie kufanya dhambi. Tuanze kukubali kila ambacho adui anatujaribu. Wakati fikira mbovu zinapokuja kichwani, ni vizuri kutambua kuwa chanzo cha fikira ni chako, bali adui ameliweka jaribu akitegemea kwamba utapokea hilo. Ni katika hatua hii unapofanya uamuzi wa kukataa, kwa kukataa jaribu katika jina la Yesu. Biblia inasema mpingeni shetani. Yakobo 4:7 anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo kitu muhimu cha kuweka akilini ni kukaa mbali na maeneo, sehemu na aina ya watu ambao wanaweza kusababisha majaribu makubwa kwenye maisha yetu. Unatafuta shida kucheza na jaribu, mpendwa wangu. Ndio maana hata katika zinaa Biblia inasema ikimbieni zinaa, ikimbieni zinaa. Mungu ametupa ahadi ya ajabu ya ushindi mara zote tunapokuwa katika majaribu. Anasema kwenye ile Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13 anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mpendwa wangu, Mungu atakupa mlango wa kutokea katika jaribu ambalo liko mbele yako. Na mimi ninakuombea neema ya Mungu kwamba wewe ambao unapita katikati ya jaribu, Mungu akuokoe usiingie katika dhambi katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Jumatano ya leo tuokoe na majaribu. Jumatano ya leo tuepushe na majaribu. Bwana Yesu ukatufundisha tuombe kwamba Bwana tuokoe na ule mwovu, utuepushe na majaribu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunampinga yule adui kwenye fahamu zetu anayetuingiza kwenye majaribu katika jina la Yesu. Baba, ninaibariki Jumatano leo ikawa ya baraka na utukufu wako uende pamoja nasi kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Nikutakia baraka za Mungu, mpendwa mwana wa Mungu, Jumatano leo. Mimi ni mtume wa Kristo Yesu na Faida Shagiri 0758 843 875. Mungu akubariki.
Mtakatifu, mtakatifu,